Wale vijana ambao hawakuyaona haya, sisi wazee tuwaeleze. Wanafunzi wa shule za sekondari waliokuwa wanasoma wakati huo 78 walihamishwa wote wakapelekwa mikoa mingine. Ni mateso mahali pakikosa amani. Uchumi wa nchi yetu ukashuka. Badala ya kununua ndege unakwenda kununua ndege ya kupigana, unakwenda kununua risasi, unakwenda kununua mizinga. Leo hizi ndege mnazoziona hizi Bombardier na kadhalika tunazinunua kwa sababu tuna amani. Tunapojenga reli kutoka Dar es Salaam kuja upande huu ni kwa sababu tuna amani. Tunapojengeneza miradi hii ya umeme na kutengeneza meli katika ziwa Victoria ni kwa sababu tuna amani. Tusingekuwa hatuna amani, tungenunua risasi za kuendelea kuharibu amani, tungenunua bunduki, tungenunua mizinga. Tuitunze amani yetu, msidanganywe na watu. Wapo vijana siku hizi ambao hawaijui amani ni nini, wanaposti hata kwenye mitandao, niko tayari kumwaga damu. Hebu mchanje tu kawembe yeye uone kama atakuwepo hapo. Ni maneno ya munkari ambayo hawajaiona amani inapoharibika. Zipo nchi ambazo zimepoteza amani, mliona matunda yake. Watu walikuwa wanaenda kwenye mto Kagera, mto wa Kagera ulibadilika rangi kwenye mwaka 90 na kitu, unakuta watoto karibu watano wamechomwa kama mishikake. Nasema uongo jamani? Hamkuona? Ni kwa sababu walichezea amani. Ninawaomba sana katika hili la amani, muendelee kuhubiri amani, na kwa wazee waliokuwepo, endeleeni kuwahubiri vijana wenu amani. Mashehe, mapadri na maaskofu na wachungaji, endeleeni kuhubiri amani ili nchi yetu iendelee kwenda mbele kwa maendeleo ya kweli.